Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari the Boss Lady, hawa ni wanawake ambao sasa hivi Mama Dangote anawaona kama ni wakwe zake ambao anawaona kabisa kwamba wana kila sababu na wana nafasi kubwa sana katika maisha ya Diamond. Kwa nini nimemtaja Tanasha na kwa nini nimemtaja Zari the Boss Lady? Tunaanza na Zari the Boss Lady ambaye alianza kabla ya Tanasha. Ni kwamba tunaona Diamond kuelekea kule South Africa, unaambiwa ni kwamba chochote anachokifanya Diamond anakifanya kwa matakwa ya mama yake. Yaani akifanya tu ili mradi, anakifanya kwa matakwa ya mama yake, kwa sababu tunaona Mama Dangote pamoja na Zari the Boss Lady wanaheshimiana sasa hivi. Wanaheshimiana sana kwa sababu tunaona watoto wa Diamond, zungumzia Tiffah pamoja na Nillan, kwanza wanasupport kazi za baba yao, lakini kingine ni kwamba wanalelewa katika mazingira mazuri kabisa. Na kama unavyojua Zari ni mwanamke tajiri na aliwahi kuwa katika ndoa na mumewe the late Ivan Semwanga the Don, au sio? Kwa bahati mbaya Mungu alimchukua, rest in peace. Kwa hiyo tunaona baada ya kuwa na Ivan, baadaye akawa na Diamond, na mwisho wa siku unaambiwa kwamba Diamond na Zari mambo ya fresh kabisa. Sasa tunakuja upande wa pili pale 254 nchini Kenya, tunakutana na Tanasha Donna Oketch. Sasa unaambiwa ni kwamba hakuna maelewano mazuri, yani hakuna sei nzuri, yani hakuna maneno mazuri kati ya Tanasha pamoja na familia nzima ya Diamond. Sio Diamond, familia nzima ya Diamond. Na tunaambiwa ni kwamba hakuwa na mawasiliano mazuri zaidi na Mama Dangote kwa sababu wanazozijua wao. Sasa ni kwamba unaambiwa wakati Tanasha akiwa na Diamond katika mahusiano yao, unaambiwa kwamba Tanasha aliahidiwa ndoa. Aliahidiwa ndoa na Diamond, na ndio kitu kikubwa ambacho Tanasha tunaona mpaka kajiachia na tukaona Naseeb Junior yule pale tayari. Kwa hiyo unaambiwa kwamba Tanasha aliwahi kuambia timu Zari kwamba he gonna wife me, au sio? He gonna wife me. Kwa hiyo hatakuja kunioa. Yaani ipo siku moja atakuja kunioa, hamtaamini. Kwa hiyo ilikuwa ni drama kweli kweli na mji ulichangamka. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa na confidence 100% kwamba Diamond atamuoa. Unaona, na ahadi ni deni. Sasa unaambiwa ni kwamba baada ya kugundua kwamba Diamond sio muoaji. Diamond sio muoaji, sio muoaji, yani haoi mwanamke. Unaambiwa kwamba Tanasha iliweza kumdisappoint kabisa, na tunaona ni kama aliweza kuregret alichokifanya, pengine hata kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunaona ni kwamba baada ya bifu la muda mrefu kati yake na Diamond, sasa hivi tunaona yuko na mahusiano mazuri na Zari. Na Diamond alifanya vile kwa sababu tunaona Tanasha alijaribu kidogo kutikisa kiberiti, kuonekana yupo na Nigeria na Zari, huku tunaona kama Diamond anaweza kumjibu Zari. Nani aliweza kumjibu Tanasha kwa kuweza kuwa karibu na Zari. Sasa unaambiwa ni kwamba mambo yamebadilika. Kitendo cha Diamond tu kumuomba Tanasha kuwa video vixen katika nyimbo yake ilikuwa ni mojawapo ya njia ya kuweza kutafuta mawasiliano tena ya Diamond, yani Diamond alikuwa anatafuta mawasiliano tena na Tanasha. Unaambiwa Diamond anapenda sana watoto wake. Hata kule South Africa tunaona waga na haha. Kuna kipindi alihaha kwelikweli kupata mawasiliano ya mtoto. Yaani tunaona alikuwa anamtumia hadi mtoto mkubwa wa Zari kuwasiliana na binti yake Tiffah. Yaani alikuwa anajaribu kuongea na mtoto mkubwa wa Tiffah wa Zari ili kuongea na Tiffah. Sasa huku kwa Naseeb Junior unaambiwa ni kwamba hakuna connection yoyote. Hakuna mtu yoyote ambaye ana namba ya Diamond tofauti na Tanasha. Kwa hiyo Diamond kuna wakati anatamani kuongea na Naseeb Junior lakini Tanasha anakataa. Sasa kitendo cha kukataa Tanasha Donna Oketch inaashiria kabisa kwamba Diamond yuko katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo tunaona ni kwamba Diamond kuna namna ambayo anatakiwa ifanye ili aweze kurudiana na Tanasha au pengine kuwa na mawasiliano mazuri na Tanasha. Nikukumbushe, Tanasha sio Zari na Zari sio Tanasha. Kwa hiyo hawawezi kufanana, licha ya kwamba Diamond atagombana na Tanasha atarudiana naye. Nani? Diamond atagombana na Zari kurudiana naye ni tofauti na Tanasha kugombana naye, pengine kurudiana naye itakuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu tunaona binadamu tunatofautiana kutokana na jinsi ambavyo Mungu ametuumba. Sasa unaambiwa ni kwamba kwa kitu ambacho kimeonekana ni kwamba Tanasha ni kama anamuovertake Zari mdogo mdogo, yani anampiku Zari mdogo mdogo. Unaambiwa katika kitu ambacho kinampa credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch, endapo akifanya vizuri katika muziki wake. Unaambiwa sasa hivi kuna extended playlist ambayo itakuja ya Tanasha Donna, inazungumza EP, lakini pia ikitoka video itaangalia video kama itafanya vizuri zaidi. Lakini kama atafanya vizuri zaidi Tanasha Donna Oketch, basi atakuwa amejitengenezea sifa kubwa sana kwa Mama Dangote, na hii inaweza ikampa shavu na pale WCB wakaweza kumkaribisha, kwa sababu kama anafanya vizuri kwenye nyimbo, anafanya vizuri kwenye mambo yake binafsi, hii itamfanya kuwa na umaarufu mkubwa tofauti na Zari. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Tanasha atampiku Zari kwa sababu watakuwa kwanza na platform, wana fan base kubwa, na kule Nigeria tunaona na fight kupata collabo, na pia tunaona kila kitu kinaenda kwa taratibu. Kwa hiyo kama mambo yote yakienda vizuri na mziki ukamlipa na kuweza kufanya shows mbalimbali, hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha atakuja kumpiku Zari. Sasa kwa hiyo basi tunaona kuna show ambayo iko pale Kenya ambayo Tanasha ameipata, au sio? Na show hii unaambiwa ni kwamba Tanasha na pia atakuwepo, na pia ameweza kushare bango hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunaona kwa namna hiyo basi inaonekana kabisa kwamba Tanasha ashaanza kuwa mkubwa, na akianza kufikia katika level ya kimataifa, na unajua kabisa kwamba amezana star mkubwa wa muziki wa Bongo Flava, nazungumzia Diamond Platnumz. Hiyo basi itakuwa imeweza kumpa shavu kubwa, na pia inaweza kumfanya kuweza kutengeneza fan base nchi nyingi sana East Africa, lakini pia all over the world. Kwa hiyo tunaona hata nyimbo yake kuingia katika bango la pale Times Square nchini Marekani, inaonekana kabisa kwamba Tanasha sio msanii mdogo. Kwa hiyo tunaona ukiachilia mbali na Zari ambaye yeye sio mwanamuziki, yeye tu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Tanasha anaweza kufanya kitu kikubwa zaidi kuliko Zari. Na pia Mama Dangote anaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kwa kuwa aliingia pale katika familia ya Diamond kwa gia ya kuolewa, basi inawezekana kile kitu kikaenda kama alivyopanga. Kwa hiyo ndio hivyo, Tanasha unaambiwa ni kwamba baada ya kuweka hiyo picha ya leo ni kwamba timu Zari walitumwa kwenda kucrash kwamba ameweka kigodoro. Kama kawaida, drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.